Hamna anachonidisappoint. Ni msanii mkubwa anaweza kunidisappoint kitu kwa sababu anajua what is right, what is wrong. Anajua hiki kinatakiwa nifanye, hiki kinatakiwa nisifanye. Anajua. Kwa hiyo sioni hamna anachonidisappoint.
Mfano labda kumuona anavyovuta sigara hivi na Ramadhani mchana, wewe unajifeel vipi kwa kama mtu
Sijawahi kumuona mchana. Nyinyi mnaziona clip zile. Unakuwa inakuwa kiki vipi pale ni mchana? Pengine yuko chumbani kawasha taa.
kuposti tu kwanza?
Kuposti kwa sababu ukurasa wa Instagram, Facebook unahusiana vipi na dini?
Wewe unaweza ukaposti unakula mchana na Ramadhani mchana.
Wapi? Kama nimekula usiku nimeposti status imekaa.
Wewe nijibu swali. Unaweza ukaposti.
Inategemea na mapenzi ya kitu gani napenda. Mbona mimi namposti mke wangu?
Mke ni kitu kingine.
Ni mke yeye hawezi kuposti mwanamke kwa sababu hana. Kwa umeona? Yaani naposti kitu kutokana na mazingira niliyokuwepo.
Kwa Harmonize hajawahi kukudisappoint hata.
Hajawahi kunidisappoint. Hajawahi kunidisappoint. Ni kijana mnyenyekevu, ananisikiza, nikimpigia simu anapokea kwa wakati. Na hata kama akupokea akikuta miss call atakupigia. DC vipi? Kuna 1 2 3 4. Juzi nimwambia njoo tufuturu, akamwambia bwana Mwijaku leo nimepata sehemu na sehemu nakwenda sitafuturu.
Okay.
Simple and clear.
Sawa. Ndio. Tulikuona siku ya msiba of course wa Rest in Peace Mangazoro, ulikuwa na Kajala, unajaribu kumshauri arudi kwa Harmonize na nini.
Sio arudi, waweke wazi. Swala la kurudi zamani lishamalizika hilo.
Sawa.
Sema tunaomba waweke wazi.
Ehe.
Sema tuombe sasa hivi familia ziweke wazi, familia zote mbili. Hilo ndio la kuongea. Yaani tuseme mimi pale nilikuwa napambana na Kajala, familia ziweke wazi. Zote familia mbili zikae pamoja, ziweke wazi, wapange lini siku ya harusi.
Okay, kwa hiyo washamalizana. Kwa nini Harmonize anaandika mitandaoni?
Unauliza taarabu Pemba. Lazima andike, si mtu mpenzi wake. Mimi mbona kila siku namposti mke wangu, utauliza kwa nini kila siku namposti?
Kuandika ukiwa na mtu wako tayari na kuandika kama unaomba msamaha.
Mimi kila siku namsifia mke wangu mzuri. Si niko naye ibidi tosha.
Anaandika, ngoja kwanza niseme.
Ukiwa upo na mwenzio, ukiwa ulimkosea, kila siku muonyeshe kama unamwomba msamaha.
Yaani anamaanisha hajarudiana naye bado.
Sawa, wewe unaona hivyo, mimi ndo ninakwambia sasa kama utakufuata maandiko. Mimi ndo ninakwambia. Ambao nikwambia saa ngapi anaingia? Au nikwambia saa ngapi wanaendaga?
Wawe wapi?
Vipi bwana? Mpaka tulimsimamisha usitupikie iftari sasa hivi kwa sababu mwezi wa Ramadhani. Baada ya mwezi wa Ramadhani pilau ya Eid atatupikia nani? Mama Paula.
Kwa hiyo nani hapo ndoa unahitaji ni iwe ya namna gani? Maana Kajala ni Mkristo yule.
Ndoa sasa siwezi kuingilia familia. Yaani katika kitu ambacho sitakiwi ni hicho. Wale watu wazima watapanga. Mungu akiwajalia mambo yake vizuri, wakitaka kuona watapanga. Yaani useme niingie bwana mimi nataka mbali. Huko pabaya. Imani ni kitu kigumu sana. Hujui Kajala amekuwa vipi kiimani, Harmonize amekuwa vipi kiimani. Kwa hiyo sitaki kuingilia huko. Na sehemu ya imani huwa nakuwa muoga sana mimi.
Mwijaku, ni mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ndio. Ndio.
Unajisikiaje unapozungumza uongo mbele ya media?
Mimi siwezi kuzungumza uongo, nazungumza kwa kitu ninachokiona.
Hebu angalia kamera na umefunga.
Nazungumza mimi nimefunga, siwezi kuzungumza uongo, nazungumza kitu nilichokiona. She, nakupa mfano.
Sio ulichokiona, ulichodhibitisha na una uhakika, una ushahidi.
Nakupa mfano. Wewe sawa, wewe hujarudiana na mimi, tunaongea na simu kutwa kucha. Tunaongea nini? Yaani wewe hujarudiana na mimi, tunaongea na simu kutwa kucha. Tunaongea nini? Hilo la kwanza. Sawa? Wewe hujarudiana na mimi, tumegombana, nanunua zawadi unaivaa. Utaelewa nini? We mtoto, Sheikh, mimi mtu mzima, mimi nina imani. Utaelewa nini? Leo wewe umtaki Mwijaku, nimenunua kofia, nimekwambia kofia bwana jamani, kofia inampelekea ndugu yangu Bongo 5. Alafu umechukua umeivaa. Watu waamini kuwa mimi na wewe tuna ugomvi. Mimi na wewe tuna malumbano, waamini hivyo? Wataamini nini?
Niko sawa. Rangi inakuja.
Range sijui.
Mwijaku, swali la
Kwa range sijui, mimi najua ipo njiani inatoka South Africa inakuja huko. Ni mwendo mrefu.
Mwijaku,
Ngoja nijibu kwanza.
Ngoja ajibu basi.
Si sasa najibu ndugu yangu. Kwa hiyo mimi sitaki kuwa mnafiki. Range sijui najua inatoka safarini na kwa mujibu wa kinywa cha mhusika inatoka South Africa inakuja Tanzania. Siwezi kusema nimeiona ipo safarini, nitadanganya, nitaongea urongo. Itaingia lini nitaongea urongo. Mimi sio dereva. Sijui anapata misukosuko ngapi. Lakini kikubwa najua zawadi zilizonunuliwa na bwana mkubwa zimemfikia mhusika. Kasoro maua tu ndio ya kumfikia.
Ila kwenye kupika futari mmemsupisha.
Nilikataa, nikamwambia katika kitu utachopeleka ikiletwa iftari ukila utapata dhambi. Sio halali yako.
Ila wako sawa.
She, sasa mimi nakupa kofia yangu vaa, simu yangu tumia. Tuna ugomvi. Dada yake yule alozaliwa naye Chitooli huko akaja na mjini. Asema wakae wafume nazi, wakune nazi. Wewe umeona Tanzania kuna urafiki wa mwanamke na mwanaume? Huyu bwana mdogo si unaona kila akifanya mtu rafiki yake anatembea naye. Ndio maana halisi hatuna urafiki wa dada na mama. Yaani mimi nikae nikununulie kofia, nikununulie mdoli, nikununulie nini vote, afu tuwe kaka na dada. Shekhe, akili ya kuambiwa changanya na ya kwako shekhe.
kwa hiyo Mwijaku
Tunatafuta njia namna gani jamii itapokea.
umesema mwezi mtukufu huwezi kusema uongo, si ndio?
Nilifanya interview na wewe pale Palm Village. Ukasema ukamtaja mwanamke ambaye pia anaenda kuolewa na Diamond. Na baadaye Diamond alikuja kupewa ubalozi na kampuni kubwa ambayo siwezi kuitaja hapa. Huoni kwamba Watanzania wadanganya kwamba Diamond anaenda kuoa?
Sikudanganya.
Umedanganya.
Sasa nisikize basi niongee. Sasa unisikize niongee. Mimi nilipigiwa simu na Mwambino. Nilipigiwa simu na eti Mwambino. Nilipigiwa simu na Laura Rashidi Magulukumbwani. Nilipigiwa simu na nani? Laura Rashidi Magulukumbwani. MWIJAKU, kwa nini umetoa siri ya uchumba wangu? Yaani mimi nakupigia simu nakwambia kwa nini umetoa siri ya uchumba wangu? Mbona una kiherehere? Mpaka familia imeingia kati. Kweli napigwa simu na mwanaume. Wewe kwa nini unatuzungumzia sisi, tunataja kabisa kwa majina yetu matatu? Tutakushtaki, umeharibu hili jambo na sisi tunalivunja kwa sasa, tunalistopisha. Unataka nimwamini nani? Kama nimepigwa mkwala hivyo. Kama wakupata dhambi wao walionipigia simu, sio mimi. Nimemwambia kwa nini umetangaza uchumba? Kwa sababu imani yetu inasema ficha uchumba tangaza ndoa, na kweli dini ya Kiislamu inasema hivyo, ficha uchumba tangaza ndoa. Wameahirisha. Mwambino bwana mdogo patoka kaja na kitu kingine, nitamkatalia. Nitamkatalia.
Wewe ulijisikiaje bana?
Mimi sikudanganya, nimepigiwa simu, mimi niliongea kitu nilichokijua, lakini nilipigiwa simu na Laura Rashidi Magulukumbwani. Kwa nini umetangaza uchumba wetu? Walitaka kunishtaki mpaka niliomba radhi. Nani ambaye hakuona niliomba radhi? Niliomba radhi familia ya Magulukumbwani. Niliomba radhi na nimepanga. Nani asijua familia ya Magulukumbwani? Nenda Morogoro, familia ya Magulukumbwani ni kubwa, ni wafanya biashara kubwa, wana mahoteli makubwa Mzumbe kule, Changalawe, wana mahoteli makubwa. Ukienda Fokolendi kule wana mahoteli makubwa, ukienda Kilakala shule ya wanawake ile, wana majumba makubwa na mahoteli makubwa. Na nimepanga siku ya Idi nitaenda tena Morogoro kwenda kuwataka radhi personal, na ikiwapendeza nitapiga picha na mzee Magulukumbwani ili mumuone, maana watu mnaongea mwenyewe mzee Magulukumbwani, pigane picha, na nitamwomba azungumze kama hakunionya. Kwa hiyo siwezi kuongea urongo, mimi napokea simu, nafuata maelekezo ya simu.
Ushauri mmoja kwa Harmonize na Kajala katika penzi lao jipya.
Kwenye tena nena kuonya, usije ukashauri watu kwenye mapenzi.
Mwanzoni alikosea Konde.
Usimshauri mtu kwenye mapenzi, maumivu anajua yeye. Maumivu anajua yeye, kosa analijua yeye. Mimi leo ukiniambia fulani kaachana na mtoto, siwezi kujua maumivu anayopitia. Mimi nimeacha wanawake wangapi? Lakini huyu nilokuwa naye, kwa nini namthamini? Kwa nini namheshimu? Kwa nini namtunza? Kwa sababu unajua nilichokipitia. Kwa hiyo maumivu ya mtu usimshauri mtu kwenye mapenzi hata siku moja. Utamshauri atakao wenyewe. Umemsikia MWIJAKU kuna makofi yake. Eti ananishauri eti nikuheshimu. Kwani si hatuheshimiana? Atupishe huko. She, mapenzi yaache kama alivyo. Ukiwaona furahia, wakigombana waombee msamaha, warudiane. Maliza. Niwashukuru sana ndugu zangu waandishi wa habari.
Swali langu la mwisho. Kuna watu baada ya wewe kusema kuwa Mlima Kilimanjaro huko Arusha wakasema unasema tu una degree na nini na nini, lakini hivyo ulivyokuwa navyo hata vyeti ulivyokuwa navyo vinawezekana vikawa ni feki. Hii unaizungumzia vipi?
Hivi kwa serikali hii unaweza ukaanika vyeti? Mimi niliweka vyeti vangu mtandaoni, sijaviweka. Niliweka vyeti vya O level, vyeti vya form 6 na vyeti vya chuo. Division 1 inaonekana pale. Hivi serikali hii unaweza kuweka cheti feki? Si unachukuliwa unapotea. Hivi leo mimi nikitaje chuo kama University of Dar es Salaam, chuo kinachotambulika duniani, niseme nimesoma pale afu kumbe sikusoma pale, unafikiri kile chuo kitakaa kimya? Yaani waseme kwa nini unadanganya umesoma kumbe kusoma, unashtakiwa. Mimi nimeonyesha cheti cha form 6 division 1 kina nembo na saini. Leo nje niseme cheti feki, cheti kingekuwa feki ningeachwa, ningekuwa nishapotea saizi. Na ndio maana watu ambao hawakusoma hawezi kusubutu kuweka vyeti. Unaweka vyeti, mimi nenda pale nani pale Wizara ya Elimu, nenda University of Dar es Salaam, una kumbukumbu zangu, utaambia bwana, huyu hapa. Alice pale nafunguka inanisoma bwana, huyu hapa. Nenda pale TCU wana kumbukumbu zangu bwana, huyu hapa. Na nisiwafiche, mimi nilikuwa wakati nasoma nilikuwa sishindikizi watu. Mimi nilikuwa nashindikizwa. Nilikuwa sishindikizi, sijawahi kupata division 2 mimi. Maumivu ya division 2, division 3 siyajui. Labda nyinyi waandishi ambao mmepata division 4 mmerisiti, mtuambie maumivu hayo yakoje. Mimi sijui maumivu ya kurisiti.
MWIJAKU, jana juzi tumefanya interview na bosi wako.
Alafu tena nikwambie kabisa, niwaambie kabisa. Umeona uwekezaji wa hapa? Huyu aliwekeza hapa yuko Marekani. Hawezi kuchagua mtu mbumbumbu. Tajiri Mo hawezi kuchagua mtu mbumbumbu. Ndio maana hata walokuja kutengeneza shisha hapa, usifikiri hawa watu wa mtaani sio wameokota sio cha mpango pakavu. Walokuja hapo aliangalia vigezo, sifa. Wahudumu wa humu utakaowaona, tajiri alichagua vigezo na sifa. Sio tu elimu, wana exposure. Mimi nina exposure.
Sio mtu umesoma na division 1 basi unataka wanune tu. Na division 1 mimi. Kisa na division 1. Oh, nimefaulu, nimesoma vyuo vikubwa. Hapana, kuwa na exposure. Na ndio maana unaona tajiri kama Mo akasema hapana, namtaka DC Mwijaku hapa. Na hapa mimi waandishi nataka niwape siku ya Idi, waandishi wote mlokuja leo. Meneja na waandishi wote hapa, naomba wape lunch, wape vinywaji bure siku ya Idi. Wote nyinyi mje waandishi. Naomba meneja tukumaliza hapa, chukua idadi yao, majina yao pale, vinywaji bure, chakula bure siku ya Idi. Venue hapa wakae.